Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Ni matumaini yangu ya kwamba tuko vizuri sana kimwili na kiroho. Ni kwamba niliona ni muda mrefu sana tangu tufanye gospel discussion. Yes, ni muda mwingi sana. Kwa hiyo nikaamua acha leo tuongee machache tu kuhusiana na hilo jambo la gospel discussion. Kwa wale ambao ni wapya, Gospel Discussion ni kipindi tulowahi kukianzisha kwa sababu ya nyimbo za waimbaji ambazo zina maujumbe makubwa, ambazo hizo ujumbe hazisikiliki kwa sababu watu wanaangalia sauti zilivyopangwa, muziki umepigwaje mule. Pia leo hii katika kufanya hiyo hiyo gospel discussion, kuna jambo ambalo nitakaloliongelea la mtumishi wa Mungu lilopita hapo nyuma, lilikuwa gumzo sana. Wengi waliliongelea tena kwa ubaya kabisa. Mtu wa Mungu alitukanwa sana kwa sababu ya ubaya fulani aliofanya. Nitaliongelea. Watu wa Mungu, Mungu ni mwema sana. Leo wimbo ambao tuko nao ni wimbo wa Kwa nini mazoea yenu? Kwa nini mazoea yenu? Umoja Kwaya. Yes. Ndio wimbo ambao nitakao ongelea huu wimbo huu. Yes, ni muda mrefu nilikuwa natamani sana kufanya hichi. Nilikuwa natamani niongelee huu wimbo wa Umoja Kwaya wa Kwa nini mazoea yenu. Afu ni mazoea ambayo yalionekana katika hekalu la Mungu. Hekalu ndo nini? Hekalu la Mungu ni pale ambapo Roho wa Mungu anakaa. Kanisani tunapaita pale ni hekaluni kwa sababu kuna mioyo ambayo inaingia mule. Mungu anakuita we kama hekalu la Roho kwa sababu Roho wa Mungu yumo ndani mwako. Sasa tumsikie mwimbaji anachokisema. Kwa nini mazoea yenu imekuwa mazoea katika kanisa la Mungu? Kwa nini mazoea yenu imekuwa kawaida ndani ya hekalu la Mungu? Wacha niliweke wazi ili jambo liwe vizuri. Kwanza, moja ya kitu ambacho hakipogo kwa Mungu ni ukawaida. Mungu wetu sio wa kawaida. Alichokiumba chochote hakijawahi kuwa cha kawaida. Hivyo basi, na kila alichokileta kwetu hakikuwa cha kawaida. Hata wokovu tulookolewa haukuwa wokovu wa kawaida. Kukombolewa ambako Wakristo walikokombolewa hakukuwa kwa kawaida. Kwa hiyo ukawaida ni kitu ambacho kinaleta mazoea. Sasa kwa nini mazoea ndo mwimbaji anauliza kwamba imekuwa hivyo ndani ya kanisa? Na kwa hiyo kwa sababu kuna mazoea, ni roho wa namna gani ndiye tunayemtumia kanisani? Ni roho gani ndiye anayetuongoza? Ni Mungu gani ndiye ambaye tunatakiwa kumwaminisha watu wanaoamini? Ndo anayouliza ya kwamba wacha nirudishe. Kwa sababu Mungu sio Mungu wa ukawaida, nasi maisha tunayoyaishi yamekuwa ni maisha ya kawaida. Je, ni Mungu gani ambaye tunatakiwa kuwaaminisha wale ambao washamwamini Mungu? Kwa sababu kuna wale waliosikia wakaamini, sasa wanatakiwa kufundishwa. Wakristo wamepotea sehemu fulani hivi, ndio kwa maana niliona hata lile jambo la mtumishi wa Mungu ambaye ni walikuwa wanamuita Kondi. Yes, alisambaa sana. Niliona nalo niliingiza humu kwa sababu nilitamani sana kuliongelea, lakini nilikuwa nasubiri muda muafaka ufike nije kuliongelea hili jambo. Huyu mwimbaji anaimba kwamba ni Mungu wa namna gani ndiye tutakaye waaminisha wanaoamini.
Ni Mungu yupi tutakaye waaminisha watu wanayeamini? Huyo Mungu huyo anakuaga aye. Wao walisikia kwamba anakuaga anaponya, wakaamini. Ana uwezo wa kutusaidia, wakaamini. Tabia zake ni zipi? Ni yapi aliyoyakataa? Ni yapi alokubaliana nayo? Kwa sababu ya nini? Kuna kuwa mambo mengi ambayo yanawachanganya watu wanaoamini. Kwa sababu kuna yale mafundisho ambayo anayafundishwa kwenye hili kanisa, akienda kwa kanisa lingine, aza akienda sehemu nyingine, anakutana na mafundisho ambayo yanapingana na yale mafundisho aliyowahi kuyasikia akiwepo kanisani. Ikumbukwe kilichokuwa kinasomwa kitabu ndani ya kanisa ilikuwa ni Biblia. Ndani ya kanisa lingine alienda kukuta tena Biblia inasomwa. Hivyo Wakristo huwa wanachanganyikiwa. Huwa wanachanganyikiwa. Na wakasema kwamba zamani watu walikuwa wakieleweka. Walikuwa wakieleweka. Lakini siku hizi watu hawaeleweki tena kanisani. Kwa sababu ya nini? Mafundisho na namna wanavyoishi. Moja ya kitu alokigusia ni kuhusiana na kuchagua dhambi. Eti dhambi nazo zinachaguliwa, ya kwamba hii wanaanza kuchambua ya kwamba hii ijapokuwa ni dhambi lakini sio dhambi kivile. Ijapokuwa wamekosea lakini sio kosa kivile. Nataka nisema kwamba dhambi ni dhambi. Aliyeiba amefanya dhambi, aliyesema uongo amefanya dhambi, alo sijui alotamani amefanya dhambi. Sasa kilosababisha mimi nililete ile jambo la mtumishi wa Mungu ule Kombi humu ni kwamba watu wa Mungu ndio walosimama kipindi kile, kipindi ambacho walofanya lile tukio. Wengi watu wa Mungu ndo walosimama kuanza kulitangaza lile jambo lile, kitu ambacho kilikuwaga cha ovyo sana, ovyo sana. Ni kwamba watu tunafanya dhambi sana, na utakatifu ambao tunajionyesha kwamba ni watakatifu, tunafanya dhambi sana. Kwa sababu waweza kusema kwamba sijamtukana mtu, sijamsengenya mtu, lakini kuna mabaya unayoyafikiria ukiwa wewe peke yako tu unafikiria mabaya. Waweza ukawa unatulia, mtu mwingine amekukwaza kulingana na anachokisema. Sasa basi, kwa sababu sie wote tunakuwaga tunakosea, kwa sababu sie wote tuko hapa hapa duniani, ni kwamba mmoja wetu, asio kwa sisi watumishi wa Mungu, mmoja wetu anapoenda vibaya, mmoja wetu anapojisahau, mmoja wetu anapofanya yale mambo ambayo hayako vizuri kiasi kwamba jina la Mungu laweza likatukanwa, hatutakiwi kusimama aza mmoja wetu anapoanguka, hatutakiwi kusimama mstari wa mbeleni kuyatangaza maovu yake. Tufanye nini kama mmoja wetu anapoanguka? Je, tutangaze mabaya aloyafanya? Aza tufanye nini? Mimi sitaki kumtetea kwamba alichokifanya ni kizuri, no, ni kibaya sana sana sana, ni kibaya. Kwa hiyo kama ni kibaya, sihitaji kusikia hili jambo tena linafanyika kwa mmoja wetu tena. Lakini sasa mwingine mtu anapojikuta kwenye anguko fulani, tunatakiwa kusimama kumshauria huyo mtu, kumwambia baba, ulichokifanya ni kibaya. Kuna kuonya, kukemea na kukaripia, ndio maandiko yanatuambia tu.